Ah ah.
Tutatoa, tutarudisha.
Tutatoa hizo do.
Poa. Nataka tu kitu nataka ni vitu zangu.
Hapana, si.
Hello guys, good morning, good evening. Ni usiku, si ndio? Ni saa 2 usiku. Guys, you can see it's saa 2 usiku. Sio niwaonyeshe. Ni saa 2 usiku na ndio tunaanza shoot. Tumepigiwa simu tukaambiwa watu wako hali mbaya sana. Watu wako hali mbaya and daktari kama hata kuja kusaidia watu watafariki, watu watakufa. So sijui kitakuwa aje. Utawasaidia, utaambia daktari, na unajua daktari amesema hata wafungua kama wewe mwenyewe ukubali.
Mi sitaki kujua hata kama watakufa, mi I don't care. Hata kama watanuka.
So what is the father of your kid?
Sitaki kujua.
Wow. Anyway, acha tuende tuwaone. Mimi watu mkiambiwa wacheni kukula pesa za wengine, ona Rizy P hii anatembea usiku kushughulikia vitu yani. Ah. Guys, we are here and tulikuwa tumepata call kutoka kwa mtu, sijui kama ndio tutapata hapa ama ni nani. So let's just knock.
Karibuni.
Tunaweza ingia?
Karibu.
Mm.
Habari yenu?
Mko poa? Oh.
Aki, nimefurahia sana kuona, karibuni.
Mm-hmm.
Mimi ndo niliwapigia simu, lakini sijui niliongea na nani.
Mm. Ni mimi.
Oh, asanti. Sasa aki, yule jamaa wetu si hawako sawa.
Nini imehappen?
Sijui kenye kili happen, mimi walinipigia simu wakaniambia kuja mniangalie. Kwenda kuangalia nikapata wako katika tendo la ndoa. So nikashtuka sababu sikuwa natarajia. Nikauliza, mbona mnaniita mko hivi, kwani mko na nia gani?
Mm-hmm.
Eti hapana, msichana akaanza kulia, kijana akilia akisema hatujui kenye kilisababisha tumekwamana. So mimi nikajaribu kuambia niwapeleke polisi niende niripoti at least wakuja wakasaidiwa, wakakataa.
Mm-hmm.
Ndio kijana akanipea namba ya mwenye sikuwa najua ni nani, ndio nimpigie simu akuje aone kama mtawasaidia. Hawajakula, nikaenda kuangalia mpaka damu imemwagika, aki mpaka nimewahurumia, sijui kenye kilitendeka.
Unajua sasa everything is huyu ndiye ako behind everything. Hao watu walikula, huyo boy ameshinda akikula pesa za huyu, huyu ako Saudia, si ndio? Alikuwa Saudia. Wamekula pesa zake. Imagine boy alikuwa ameoa huyu. Huyu akaenda Saudia akamwachia mtoto, ajui mtoto ako wapi. Amemnyima pesa zake, hakuna pesa hata bob. You can imagine.
Si kijana alituambia na bibi mwingine, hata huyu msichana ndio mimi naonanga kila
Huyu ndo bibi
Huyu ndiye bibi.
wakati.
yake.
5 good years.
Huyu ndio bibi yake. Si ndio nashangaa kijana endangi kazi lakini anaishi maisha mzuri.
Mi ndo nimekuwa nikimsupport.
Ai, akipole.
Sasa wako wapi?
Akipole. Wako bedroom, aki tuende muone. Aki tafadhali msikuje na hasira. Hata kama mumekasirika.
Mimi hata si mimi, huyu ndiye huyo. Na unajua daktari ndiye amefanya hiyo kitu. Lazima watoe hizo pesa, huyu ndiye ambie daktari. Huyu ndio sasa anafaa kuombwa msamaha ndiye aongee na daktari. Daktari yeye alisema hana shida yoyote, lakini wakikubali atawafungwanisha.
Nyinyi ndio nilisikia juzi mlikuja mkapigana hapa hivi.
Sasa tukupiga, si mimi.
Hatukupigana,
Hakuna mwenye alipiga. Hebu tuende kwanza
Sababu
wanafanya.
tuwaone.
lakini tukubaliane aki, hata kama wamekula pesa yenu, si watenganishe kwanza ndio mkae chini muongeleshane tafadhali.
Unajua watu wanakuanga na kiburi sana. Yesterday we were here, walituchapa wao. Wakatupiga, si ndio?
Yeah.
Lakini unajua mahali penye wanaelekea watu wanaweza kufa, sababu hata harufu iko kwa hiyo bedroom.
The girl was rude. Acha wakufe, mi I don't care.
Unajua wakikufa tena nyinyi ndio mtakuwa kwa shida, sababu already mimi nishapewa namba yenu. In case of anything mimi nitapeana namba yenu pia. Tafadhali kuja tu muone haki muwashughulikie, mimi nawaomba.
Hiyo ni kazi. Huyu ndiye ataamua chenye atafanya. Sasa
Nawaomba pia nyinyi ni binadamu. Tunaweza ingia? Poleni. Poleni. Ndio sasa.
Hey, bado mko still the same.
ai. Direct angalia.
Eh? Mko still the same, si ndio?
Nimewaambia sasa si kuzuri.
Ui, kai.
Hey.
Plus unaona venye huyu msichana ametoa damu hivi, anaweza hata collapse.
Hii yake uone hizi vitu zinakaa.
Ai, mi kwanza sikia venye wananuka. Ami hata wakufa I don't care. Hmm?
Daktari wangu amefanya vizuri.
Haki si kuzuri, tafadhali wasaidieni.
Hiyo ni hata wakikufa I don't care.
Usiwafunua haki.
Hiyo ni wanipe vitu zangu hivyo tu. Ama do aliweka hapa.
Mimi hiyo nayo maneno na pesa haki siwezi jua, lakini juu mimi
Vitu zangu, wanipe vitu zangu. Sikia venye wananuka guy.
Jeni, umeamua kutoa pesa?
Okay, sawa.
Wanipe tu do zangu.
Eh?
Tutakupea hizo do.
Mimi sitaki kujua.
Acha usiwapige, usiwapige, hai. Oh. So umeamua kutoa.
Acha waumie, watoe vitu zangu. Kitu nataka ni vitu zangu. Unajua venye nimesafa. Unajua venye nimesafa. Safeni pia nyinyi the same.
lakini unaona wakati kama huu, hata kama mimi ingekuwa ni mimi wewe, ningefeel hiyo uchungu yote.
Na mimi unajua venye unajua pe inamenieka, unajua pe inamenieka haki.
Lakini hii condition yenye wako, tafadhali. Naelewa, lakini pia kwa tu wanadamu tafadhali watenganishe kama ni wewe ulifanya.
Nimeishi kumtumia do sasa mtu wangu anateseka haki. Si mimi daktari wangu namshukuru sana, amefanya kitu poa.
Lakini unajua wamekaa siku ngapi?
Amefanya kazi mzuri. Mi hata kufa I don't care, hata kama hajakula, sikia kwanza venye
Akielewa nini tafadhali, elewa nini?
Hakuna kuelewa, tuele, Shida yao kwanza mimi nimesema tu vitu zangu.
Wewe ulikuwa umesema unatoa pesa, ziko wapi pesa?
Anataka tukufia hapa ama?
Vitu zangu mnipe. Mi I don't care venye mnaendelea.
Ziko wapi pesa?
Sitaki kujua.
Sasa bado unatuchapa nini basi?
Acha kufight, usifight. Aki utawaribia hii.
Hiyo ni poa.
Siguze. Siguze hiyo madamu za.
I thank my doctor.
Tafadhali nielewe mimi kama mwanamke mwenzako.
Tutatoa pesa.
Hapana. Oh, ananitesa mimi ni mgonjwa, sisikii vizuri.
Unatoa pesa?
Walikuja wananivamia
Tutatoa pesa.
Tutatoa hizo do.
hadi.
Toa pesa.
Na si ulikuwa unasema mtoto ako wapi?
Mtoto wako shags. Okay, tuta provide kila kitu yenye mnataka basi. If that's the case.
Haki ya watu wanaweza kufa. Na unajua wakikufa.
Wakufe, wakufe.
Hebu leta simu yako wakuwekee pesa zako ndani.
Wakufe.
Okay, ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi unamuoni kutafutie loan uwalipe ndio at least yake mtoka
Mimi
Around 1
hapo?
kitu nataka ni vitu zangu.
million. Ziko karibu kufika 1 million.
Mnipe vitu zangu. Hivyo tu, I don't care. Kenye daktari amefanya ni kazi mzuri.
Eti 1 million.
Hivyo tu, do zangu. Nataka pesa zangu hivyo na mtoto.
Tutarudisha pesa.
Nyi kufeni, I don't care, mkufe.
Tutarudisha. Tutarudisha pesa.
Muendelee.
Tafadhali, tafadhali. Haki hao. Haki, si tu find tu.
Kitu nataka ni do zangu, wanipe pesa zangu hivyo tu. I don't care.
Tutafute suluhisho. Hii kitu itakuwa police case kwa sababu caretaker akijua ama mimi
Rizy P, nisaidie hao watu wanipe tu do zangu hivyo tu.
Watu watoe pesa za wenyewe.
ama ni kama mimi ni
Wanipe vitu zangu.
Hamna shida ingine, sisi hatuna shida yoyote hapa. Watoe pesa wafunguanishwe.
Nataka do, mimi sitaki kujua kama mmekwamiana hadi mkikufa I don't care. Hivyo tu.
Unajua mimi ni jirani, najua story ya huyu.
Mnipe do. Sitaki kujua kama wananuka ama
Mimi nitaenda niite caretaker sababu hao watu watakufa, na wakikufa utakuwa kwa shida, nitakuwa kwa shida, na mwenye nimepigia simu atakuwa kwa shida.
Mimi kitu nataka tu ni vitu zangu.
Sisi unajua sisi already tuko na daktari, hakuna kitu ingine inaweza fanyika.
Wewe sikia tu kwanza venye kunanuka.
We trust daktari, wamejitakia
Yeye mwenyewe ndo amejitakia.
Sasa mlete huyo daktari
wenyewe.
Mmejitakia.
basi atutoanisha hapo.
Sikia venye kunanuka.
Naweza kutafutia loan ya 100K umpatie kama deposit ndio utafutie wengine.
Nani anawapikia sasa chakula?
Okay, sawa.
Unaweza kubali hiyo?
Neighbor.
Nataka yote.
Neighbor,
Sasa hiyo yote itatoka
Si nilikuwa
neighbor tusaidie please.
wapi sasa hii?
guy, hapana. We amenitesa.
Msichana alisema yeye ndiye ameweka hizo pesa.
Nimeishi kuteseka.
Bas kama ni yeye we basi ukubali kupeana hiyo pesa haki, utakufa na uache hiyo pesa.
Alafu this
Hatuna pesa zote.
Mko na ngapi?
Ulisema iko kwa account.
Tumia pesa.
Mko na ngapi sasa hii?
Tuko na 80,000.
Kitu nataka ni mnipe vitu zangu then niachane na nyinyi.
80. 80 nta nini?
Hadi hakuna kitu unakaa unawahurumia hata
80,000 kwa hizo pesa zote.
Neighbor tusaidie please.
wakufe, I don't care. Mnipe do zangu.
Neighbor tusaidie.
Hivyo tu, mnipe pesa.
Tunaona hata neighbor anasikia tu harufu ni mbaya.
Mlijitakia, si mlijitakia? Mlijitakia. Mimi sitaki kujua.
This is the second day, guys. Msipokuwa serious mtaumia vibaya.
Sasa unataka tukufe ama nini?
Mkufe, I don't care. Sitaki kujua. Mnipe pesa zangu na vitu zangu ndio nataka.
Neighbor, neighbor. Neighbor.
Ulijitakia hizi zote.
Neighbor.
Niambie.
Do something please.
Sasa nitafute pesa ngapi hivi?
Wewe sikia venye wananuka. How?
Uko sure hata kurudisha pesa zako?
Minimum of I better tu mimi ni safe life yake sababu mi najua napenda watoto wangu.
Okay, minimum of ngapi unataka for now? 500K ama 600? By the way, acha nikwambie wampe 600,000 first.
Ndio nijipange na mtoi hivyo.
Aende OC.
Mi sisikii poa.
So, unataka pesa ngapi?
Unajua huyu msichana aligonjeka vibaya sana Saudia.
Hata kama deposit, yani wanipe kidogo.
Huyu msichana aligonjeka sana Saudia mpaka akachangiwa na watu pesa. Hata ndio maana alikuja hapa.
Mi nataka do hivyo tu.
And then unakuja Kenya unapata mwanaume amekula pesa zako.
Sitaki kujua kukwama kwenyu, mkufe, I don't care.
Wewe unaweza sikia aje?
Hiyo ni poa. Si mlikuwa na kiburi hiyo time. Nataka do. Nataka mtoto.
Hao watu wanaumia.
Okay, mimi nimejitolea. Wacha basi nikutafutie 500K.
Acha
Nikutafutie 500K, muongezee hiyo 80 tumulipe.
Okay, sawa neighbor.
Si utakubali?
Sawa. Yeah.
Utakubali hiyo 580K? Then hiyo hata wewe kubali tu.
Wanipe.
Unaona naendelea, unaona huyu ni mimi namsaidia, mimi
Sawa, unataka aje? The only
Yeye aliishi kuenjoy, aliishi kuenjoy.
ni jirani.
Sasa mi pia nipe tu do zangu venye nilifanyia, nimeteseka huko, niende hosi, niprovidie mtoto wangu.
Ni tuta agree.
Hiyo tu ndo nataka.
umeambiwa
Tutakubali,
Mnipe, nataka pesa. Hivyo.
okay, sasa unataka aje?
Mi ah ah.
Si okay, umeambiwa aje hapo?
tukubaliane, si tukubaliane basi.
Hakuna
Neighbor ameamua kumsaidia.
Tutaandikishana.
Uko sure utapata hizo
Nataka
uko sure?
pesa?
Wewe unajua guy, wewe ingekuwa wewe ungefanya aje?
mimi nampea 500K right now, namtumia tu, nimtumie kwa akaunti yake, then I transfer right now.
Aha.
Then hiyo ingine yenye wako nayo 80 wata top up.
Aha.
Then wakitoka hapa hivi wakikuwa stable, tutaongea tuone venye napata hiyo pesa.
Utatoa 500,000.
Yes, I'm going to give out 500K.
Do something please, tunakufa hapa hivi.
Ni saa tumekubaliana?
Ai, ai hapana.
Si then so unaona juu, unaona nimejaribu, unaona now
Huyu amenitesa. This no no no. Kwanza hai.
Huyu dem, hebu ni nini?
it's my nimejaribu.
Dem ni kama amefaint, nyinyi mnadhani ni joke.